Ni busara zaidi kutumia maarifa kuliko kutumia nguvu. Inawezekana ukaamini nguvu ni suluhisho. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa zaidi. Lakini ukitumia maarifa unaweza ukafanikiwa. Wachina wana msemo wao, jasho jingi wakati wa vita, damu kidogo. Ni bora zaidi ukajipanga vizuri ili ufikie kwenye lengo unalokusudia. Lakini hakikisha unachokifanya kuwe kuna ukweli ndani yake. Kukiwa hakuna ukweli ndani yake, ni ngumu zaidi kufikia katika mafanikio, kwa sababu uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Nafarijika kuona mawazo yangu, jitihada zangu binafsi zinakuwa ni msaada mkubwa kwa binadamu wenzangu, hasa wenye presha ya kutaka kuoa, wenye presha ya kutaka kuolewa, wenye presha ya kutaka kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aidha kikazi au kimasomo. Lakini wanaweza kushindwa kusafiri kwa sababu ndani ya mwili wao au ndani ya damu yao, damu yao inaonesha kuwa wao wamekopi au wameambukizwa kitu ambacho kinafanya afya yao au taswira ya mwili wake kuwa sio rafiki kusafiri kwa mujibu wa mamlaka husika au wa taifa husika. Nimeona tumeweza kutoa majawabu au jibu zuri zaidi kwa baadhi ya watu, na inanipa picha nzuri zaidi kuwa walioshindwa kuwa na jawabu au na suluhisho sasa wanapakwenda na mwelekeo. Njia ni nyingi sana za kuwakatisha watu tamaa, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli, na ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Ukidhani unadhani makosa kuwa 4A9 itafika sehemu isiwe ni jawabu kwa Watanzania au ndugu zangu waliokuwa katika Afrika Mashariki au SADC kwa jumla. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa sana, kwa sababu njia ni nyingi zinatumika kuwakatisha watu tamaa, kuwageuza watu wasiende sehemu moja waende sehemu nyingine, kwa sababu kuhasisi kitu ni jambo lingine, kulisimamia ni jambo lingine, kulifa